E bwana, ukisikiaga kimeumana, ndo kimeumana kweli. Hii ni Buchosa FM Online TV mtu wangu. Nimeona leo nikuletee story nyingine ambayo inamuhusu. Unajua kuna bifu ya mtandao ambayo inaendelea kati ya Mwijaku na Adam Mchomvu, mtangazaji wa kituo cha Clouds FM. Wote ni watangazaji wa pale. Adam Mchomvu ni mtangazaji wa XXL Double XL, kipindi ambacho kinaruka majira ya saa 7 mpaka saa 10, na huwa ni mtangazaji pale kwenye segment ya Wrestling, lakini pia huwa ni mmoja kati ya wachangiaji wakubwa tu cha kipindi. Lakini pia Mwijaku pia ni mtangazaji pia wa kipindi cha Clouds FM ambacho kinaitwa Leo Tena, ambacho kinaruka majira ya saa 3 mpaka saa 7 pale pale Clouds FM. Sasa issue ambayo mimi nataka nikusogezee ni issue ambayo inawahusu watu hapa wawili. Unaelewa kwamba sasa hivi kuna kitu ambacho kinaitwa BET, tuzo zile za BET. Ni tuzo ambazo kinamna fulani hivi kama zimekuja kuleta mkanganyiko na quarreling, ugomvi kwa baadhi ya Watanzania pia. Utaelewa kwamba Adam Mchomvu ameamua kumsupport Diamond Platnumz kwa kile ambacho kinadaiwa, amini kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba Diamond Platnumz ameingizwa kwenye tuzo za BET. Sasa Adamu ameamua kukata tunasema ni mzizi wa fitina na ameamua kumsupport Diamond Platnumz kwa sababu ukifuatilia Mondi alikuwa asapotiwi kabisa na Clouds FM. Sasa lakini Mwijaku yeye bado ameendelea kubaki na utimu wake, manake anamsupport Harmonize, unaona kwenye upande wa Harmonize na anamsupport Burna Boy kwa sababu ukiangalia Burna Boy na Harmonize ni watu ambao wana ukaribu sana, unaona ni watu wa karibu sana ambao wanashare vitu vingi, na utaona hata Harmonize anapokuwa anaenda Nigeria mara nyingi huwa anafikia kwa Burna Boy. Sasa issue ambayo imekuwa ni talked sana mtandaoni ambayo inamuhusu Mwijaku na Adam Mchomvu. Naelewa Adam Mchomvu aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, aliposti kitu kama kumsupport Diamond Platnumz kwamba kwa vyote vile Watanzania tuweze kumsupport Diamond Platnumz ili aweze kushinda hapo tuzo ya BET. Lakini kwenye ukurasa au kwenye page ya Instagram ya Adam Mchomvu, unajua page ni kitu fulani ambacho mtu anakuwa na respect sana. That's why unaweza kuona watu wengi hawataki kuchafua page zao za Insta, wanakuwa na post vitu ambavyo vinakuwa ni vizuri ambavyo vitaendelea kutengeneza kukuza brand yao. Sasa kwenye ile post ya Adam Mchomvu alikuja Mwijaku akawa ameweka tangazo, yani akatoa comment, lakini ile comment ikawa ni katika mfumo fulani hivi kama wa promo ya kumpigia promo au kumpigia kampeni ambaye ni Burna Boy, ambaye ni moja kati ya wasanii ambao wako kwenye kinyang'anyiro kimoja au kwenye listi ya kuwania tuzo za BET, I mean za BET kwenye kipengele cha hii ni Best International Act, ambapo pia kuna Wizkid, kuna Diamond Platnumz na kuna Burna Boy, lakini pia kuna wasanii wengine. Sasa Mwijaku akaja akatoa promo, akatoa tangazo pale kwenye posti ya Adam Mchomvu, akaandika kwamba vote for Burna Boy BET. Unaona mambo kama haya hapo. Sasa ikawa ni kitu fulani hivi ambacho kama kilikuwa kimemshtua sana Adam Mchomvu na vitu kama hivyo hapo. Sasa Adam Mchomvu alichokifanya akawa kama amereply kwa kureact sana, akamwambia kwamba anamwambia Mwijaku bana, muda mwingine usiwe unakuja kwenye peji za watu na kuandika vitu ambavyo vinakuwa havieleweki. Unajua hii ni brand na tunatengeneza brand kwa muda. Akamwambia kwamba mimi sijawahi kuja kwenye peji yako ya Insta nikatoa comment ya kuchafua peji yako. Naelewa vitu kama hivyo hapo. Sasa baada ya Adam Mchomvu kuwa ameandika kitu kama hiki hapo, Mwijaku bana yeye akaja kwenye ukurasa wake wa Instagram akawa ameandika maelezo ambayo ni marefu kinamna fulani. Unaelewa? Akasema kwamba anamwambia sasa Adam Mchomvu, anamwambia kwamba kufanya kazi pamoja, anamwambia sasa Mwijaku akaamua kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuona Adam Mchomvu ka react sana kwamba oya, acha kuingilia mambo yangu, acha kuwa unaingia kwenye posti zangu na kuanza kucomment vitu ambavyo vinakuwa havieleweki. Na ukiendelea, alikuja akamwambia mwisho kwamba ukiendelea mimi nitakublock, yani maana yake atamunfollow. Unaona vitu kama hivyo hapo. Sasa kumunfollow ndo nini? Maana yake ndio hiyo kukataa ile kushirikiana naye, unaona kwamba kumtenga na vitu kama hivyo hapo. Ndio ukiangalia wote ni watangazaji ambao wanatokea kwenye kituo kimoja cha radio pale Clouds FM. Sasa Mwijaku naye akapanic, akaona sasa huyu jamaa mbona kama anaona kama mimi najikomba sana kwake, vitu kama hivyo hapo. Akawa ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram maelezo marefu sana. Anasema kwamba kufanya kazi pamoja lakini tunatakiwa kuheshimiana. Unaona, akamtaja Adam Mchomvu. Ufahamu wangu usiufananishe na ufahamu wako. Yaani maana yake Mwijaku anajiona ni mkubwa sana kwa Adam Mchomvu, kwamba ana ufahamu ambao ni mkubwa sana kuliko Adam, so anaelewa vitu vingi kuliko Adam. Na ukiangalia Adam Mchomvu ni mtangazaji ambaye ni muda mrefu, ana muda mrefu sana pale Clouds FM, ana takriban miaka zaidi ya 20. Unaona kwenye ile media. Unaona vitu kama hivyo hapo, na Mwijaku hana muda mrefu sana pale, vitu kama hivyo hapo, na ni mtu ambaye amekuja tu pale pengine huenda kwa sababu ya au umaarufu wake wa kuzungumza na vitu kama hivyo hapo. Akaendelea kuandika, anasema kwamba rudi ukasome kisha uje kujibizana na mimi. Kaa ufahamu hilo. Unaona, mimi nawaza global na wewe unawaza local.
Huo ndio utofauti wangu na wako, unaona. Manake Mwijaku anamwambia Adam kwamba rudi ukasome ndo uje kujibizana na mimi, unaona. Mwijaku anamwambia Adam kwamba mimi nawaza global, yani anawaza kikubwa sana global, yani anawaza mambo fulani makubwa, manake anauelewa mkubwa wa kidunia, unaona manake. Lakini Adam Mchomvu anauelewa ambao ni local, manake anajua vitu vya hapa hapa tu karibu ambao ni bongo bongo na vitu kama hivyo hapo. Akamwambia tena kwamba ningekuona wa maana endapo ungehoji mwenyewe nafsini mwako kuwa kwa nini uzalendo hauanzii kwao kila mara? Kwa nini uzalendo hauanzii kwao kila mara? Alikuwa na maana gani? Kwamba angemuona Adam Mchomvu kama ni mtu ambaye anajitambua sana, kama angeona uzalendo unaanzia kwa hao watu ambao Adamu anawasupport ambao ni WCB, ambaye ni Diamond Platnumz. Kwa nini uzalendo hauanzii kwa hao watu ambao mnawaona wa maana? Kwa nini mnawaita wazalendo na wakati uzalendo hauanzii kwa hao watu ambao mnawaona wana uzalendo? Ambao mnakuwa kila saa mnawaona wao wana uzalendo na vitu kama hivyo. Akamwambia kwamba kwani hakuna wasanii waliofanya mambo yanayohitaji uzalendo? Anamuuliza sasa kwamba kuna wasanii ambao wamefanya vitu vikubwa ambao wanatakiwa kusapotiwa, ambao wameonyesha kwamba ni uzalendo. Kwa nini wao tu ambao mnawaona wana uzalendo lakini kumbe pengine wenda hawana uzalendo wowote ule? Unaelewa? Akaendelea kumwambia pia, maelezo ni marefu kinamna fulani. Anaendelea kumwambia, anamwambia kwamba mimi ni msomi, lazima niwasaidie wasanii kwa sasa, nijiulize kwa sasa kwamba mimi ni msanii, lazima niwasaidie wasanii kwa sasa. Anamuuliza, jiulize mtu kama Chege Chigunda na Sanecha wamefanya jambo kubwa sana ambalo limeonyesha wamekuwa na kuondoa tofauti zao na kufanya wimbo. Je, hawakustahili uzalendo wa kusapotiwa? Unaelewa kwamba alichokuwa anakimaanisha hapa ni kile kitu ambacho kilikuwepo kati ya Chege na Juma Nature. Walikuwa ni watu ambao kidogo kama walikuwa hawaelewani kinamna fulani hivi mwanzo. Sasa Mwijaku anamwambia Adam Mchomvu kwamba huoni kama kitu ambacho amekifanya Chege na Sanecha ni kitu kimoja kikubwa sana ambacho ndo kinaonyesha kwamba ni uzalendo, kwa sababu unajua muziki wa kibongo inatakiwa ifikie muda waweze kushikana mkono, muweze kukaa pamoja na muweze kutoa kitu ambacho kinakuwa kiko kinaonyesha mshikamano, unaona, sababu hao ni wasanii ambao wanapatikana Tanzania. So wakifanya kitu ambacho kinakuwa kina mshikamano, wanakuwa wanatengeneza unity ya Watanzania, lakini pia na watu ambao wanakuwa wanafuatilia pia masuala ya muziki na kuona kwamba muziki wa Tanzania unafanywa kwa uzalendo zaidi. So anamuuliza Adamu kwa nini kuwasupport watu kama hao hapa ambao wameonekana kwamba wana uzalendo, sababu mpaka wanafikia hatua wanaanza kuungana, wanatoa mpaka kazi. Why Diamond Platnumz? Bado anaendelea kumwambia kwamba vipi kuhusu Official Nandy na Nandy Festival yake. Anamuuliza kwamba sababu tunajua kwamba Nandy sasa hivi ana Nandy Festival ambayo inapita kwenye baadhi ya mikoa hapa Tanzania. Ni tamasha fulani hivi kubwa sana, lakini unaweza kuona kama halina nguvu. Sasa ndo anahoji Mwijaku, na ukiangalia Clouds FM wenye lapo tamasha pia ni wadhamini. Sasa anamuuliza kwa nini umuoni Nandy Festival? Kwa nini msimsupport Nandy Festival, ile festival lake likawa kubwa? Nandy akajulikana kwa sababu linaibua vipaji pia kule kule kuna wasanii ambao wanakuwa ni underground ambao wanapanda pia kuperform, lakini pia linatengeneza ajira kwa watu ambao ni wasanii wa kibongo ambao wanaenda kuperform kule. Lakini pia na watu wengine wengi wanajipatia ajira pia kupitia matamasha kama haya hapo. Sasa Mwijaku anamuuliza Adamu kwamba kwa nini msimsupport Nandy? Kwa nini amini kwamba kwa nini hamtazami Nandy na festival yake? Why Diamond Platnumz? Anauliza pia mtoto wa kike anafanya akaendelea kumsisitizia kwamba Nandy sasa kwamba mtoto wa kike anafanya jambo kubwa, je, akuhitaji uzalendo? Hahitaji uzalendo. Why Diamond Platnumz asapotiwe? Kwa nini sio hao ambao wanafanya vitu vikubwa? Angalia wengine mpaka ni wanawake lakini wanafanya festival ambazo ni kubwa. Kwa nini wao hahitaji uzalendo? Kwa nini tusiwasupport hawa? Bado Mwijaku akaendelea kumwambia pia, anamwambia kwamba je, unajua kolabo aliyofanya Diana Nyange na Davido? Je, haikustahili uzalendo wa kupewa support? Je, na yeye alionyesha support, I mean kwamba je, na yeye alionyesha support yake? Jiulizeni kwenye hili mdogo wangu, kuwa wa kwanza ndio ujue. Anamuuliza kwa anamwambia kwamba kuwa wa kwanza ndio ujue, ndio ujue hapa. Alimtukana kinamna fulani hivi kwamba anamwambia kwamba jiulizeni, kwamba jiulizeni kwenye hili mdogo wangu, kuwa kwanza ndio ujue hapa, mpumbavu. Unaelewa? Yani kidesign fulani kama kamtusi hivi. Lakini alichokuwa anakimaanisha Mwijaku ni kwamba anamwambia kwamba mbona Diana Nyange ana collab kubwa na Davido. Unajua Diana Nyange ni moja ni kitu ni hatua moja kubwa sana ambayo kaipiga. Unaweza kaangalia wasanii wengi wa Kitanzania, ukimtoa Diamond Platnumz, ukamtoa yani Diamond Platnumz I think mtu ambaye aliwahi kupata collab na Davido. Davido msanii mmoja mkubwa sana, na ukiangalia sasa hivi ni msanii ambaye yuko international sana. Unajua kipindi kile Mondi anatengeneza collab na Davido, pengine mimi naweza kusema alikuwa sio mkubwa sana, alikuwa sana labda Afrika tu. Lakini sasa hivi unaweza kuona kwamba Davido ni msanii ambaye kajitengenezea jina hata nje na collab nyingi kubwa na wasanii kama kina Drake, unaona vitu kama hivyo hapo. Sasa Mwijaku anaona kile ni kitu kikubwa sana kwamba angalia Dayna Nyange kafanya collab kubwa na msanii wa Nigeria ambaye ni msanii international artist, lakini mbona hakuna support? Unaweza kuona ngoma yake ambayo kaitoa ambayo inaitwa Ole, ambayo ni Dayna Nyange yuko na Davido. Ni ngoma fulani hivi ambayo ni kali sana, lakini support yake kidogo kama inakuwa ni ndogo, kama ni watu hawajaizingatia kinamna fulani. Na hiyo yote ni kwa sababu tu ya kwamba watu wanakuta wameconcentrate na hizi timu mbili au hizi timu tatu ambazo ni Konde Gang, Konde Music, lakini pamoja na Kings Music. So that's why unaweza kuona kwamba hata wasanii wengine ambao wanapokuwa wanapata nafasi ya kufanya kitu kikubwa kinakuwa hakitazamwi, kinachukuliwa kama ni kitu cha kawaida sana. Unaweza kaona. So bado anaendelea kumwambia, anamwambia kwamba akamtukana akamwambia kwamba jiulize mdogo wangu, alafu jiulize mdogo wangu, afu akaja akamtukana masuala fulani vya upumbavu na vitu kama hivyo hapo. Lakini bado pia akaja akasema kwamba je, unajua hujuma alizofanyiwa mtu kama Harmonize nje na ndani ya nchi. Anamwambia sasa kwamba oya we Adam Mchomvu, unajua vitu ambavyo kafanyiwa Harmonize nje, unaona, na ndani ya nchi. Maana kwamba kunawezekana labda pengine huenda labda Diamond Platnumz wakati anamiliki Harmonize, kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya ambavyo kina namna fulani hivi kama vilikuwa vinamkandamiza sana, vinamkandamiza Harmonize, yani kama alikuwa ananyonywa hivi. Sasa Mwijaku ndo anamkumbusha Adam Mchomvu kwamba unajua vitu ambavyo alikuwa anafanyiwa Harmonize, unamhitaji mtu ni mzalendo wakati alikuwa anamnyonya mwenzenu. Ana uzalendo gani huyo? Kama alikuwa anamfanyia vile vitu vyote mpaka akamlipisha hela akatoka kwenye ile lebo na nini vitu kama hivyo hapo, kwa nini unamuona kwamba huyo ni mzalendo? Ana uzalendo gani? Kwa Mwijaku anachoonyesha hapa ni kwamba anapinga kile kitu ambacho Adam Mchomvu anamsupport Diamond Platnumz, kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye hana support yoyote kwenye jamii, maana yake ni msanii ambaye hahitaji kusemwa mbele za watu kwamba ni msanii ambaye ana uzalendo, kwa sababu mtu ambaye hakuna ambacho anakifanya mbali na kujibrand yeye kama yeye, maana anatengeneza jina la lebo yake, lakini pia na jina la yeye kama yeye. Utakumbuka pia kuna kipindi Mwijaku aliwahi kusema kwamba Diamond Platnumz asupport Tanzania, I mean atangaze Tanzania, anajitangaza yeye, vitu kama hivyo hapo, unaelewa. Na hiyo sio Mwijaku, hata Baba Levo pia aliwahi, I mean H Baba pia aliwahi kuzungumza kusema kwamba I mean Diamond Platnumz anajitangaza yeye, unaona, atangaze Tanzania. Lakini bado Mwijaku akaendelea kumwambia pia, akamwambia kwamba mara ya mwisho huyo mnayemsupport lini kasupport kazi za wasanii wa ndani? Anauliza kwamba wewe unamsupport Diamond Platnumz, Mondi kashamsupport nani hapa kibongo bongo, mbali na wasanii ambao kawasaini kwenye lebo ambao anawanyonya, kwa mujibu wa Mwijaku kamsaini nani? I mean kamsupport nani? Mbali na labda kwamba let's say labda kafanya collab na wasanii ambao wanakuja labda kibongo bongo upcoming artist, kwamba labda anataka support vipaji vya ndani. Sasa labda kwamba anaamua kumchukua msanii ambaye ni upcoming artist anatengeneza naye ngoma hata moja, au labda anaamua hata kutoa msaada kwa wasanii ambao hawajiwezi, let's say hata kuna kodi bure kwenye studio yake, sababu ni msanii ambaye ni mkubwa na studio pale Wasafi FM pale kwa Liza, anaamua labda kwamba bana kuna wasanii ambao kwa mtaani hawajiwezi, so mimi naamua bana kuwapa support.
When God give you opportunity, you need.
Labda anaamua kwamba kuwapa support, maybe kwamba waje wafanye vitu kama hivi hapo, kwamba waje let's say labda warekodi, unaelewa, vitu kama hivi hapo, warekodi kwenye studio zake pale za Wasafi na vitu kama hivi hapo. Ndio kitu ambacho Baba Amini Mwijaku alikuwa anakihoji kwa anakizungumza kwa Adam Mchomvu. Anakizungumza kwa Adam Mchomvu, unaona. Lakini pia kuishia pale pia akamwambia kwamba na kuonya mimi nina akili na nimesoma pia, nina maono kwa taifa hili. Na kuonya, akaendelea kumkomalia au kumkanya, unaona, kwa mara ya mwisho, unaona, na maneno yako ya kipumbavu, eti unataka kuniblock, uniunblock, unahisi ukurasa wako una faida gani kwangu? Alimuuliza kwamba sababu unajua Adamu wakati Mwijaku comment pale, Adamu alimtangazia kwamba atakublock, naelewa kwamba atamblock, atamcancel ile, ona kama mtu fulani sasa huyu anaanza kuingia kwenye page yangu kama kunichafua hivi, maana ukiendelea vile mimi nitakublock. Sasa Mwijaku anamwambia kwamba unaona, kwani unafikiri kwamba labda pengine labda ukurasa wako na muhimu sana kwangu? So anakanusha ile kwamba Mwijaku hawezi akatafuta kiki kupitia Adam Mchomvu, kwamba Mwijaku ni mtu ambaye ni mkubwa, anaweza akasimama bila hata Adam Mchomvu. So that's why unaweza kuona anakanusha ile kwamba hata kama ukinani block mimi sijali, kwa sababu mimi naamini kwamba naweza nikatembea bila wewe na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia akamalizia anasema kwamba sijawahi kunufaika kupitia ukurasa wako. Anamwambia Adamu kwamba sijawahi kunufaika kupitia ukurasa wako zaidi ya wewe kunufaika na ukurasa wangu, kwa sababu mapenzi yanakusumbua, unaona. Na ndio maana kula mwanamke, anasema kwamba ndio maana kila mwanamke anakukimbia, unaishi kama yatima. Hapa ameongea vitu fulani hivi ndani sana kwamba anamwambia Adamu kwamba mimi sijawahi kunufaika kupitia ukurasa wako, isipokuwa wewe ndio unanufaika kupitia ukurasa wangu, na ndio maana kila mwanamke anakukimbia, unaona, anakukimbia. Maana kula amini, ndio maana kwamba anasema kwamba anamwambia kwamba mapenzi yanakusumbua, ndio maana kila mwanamke anakukimbia, unaishi kama yatima. Unaona kwamba sasa labda kwamba Adam Mchomvu ni mtu ambaye Anakimbiwa sana na wanawake lezi, labda ni mtu ambaye kidogo labda ana mambo fulani hivi, labda wanawake kama anakuwa anazingua kinamna fulani. So Mwijaku anakuja hapa na kazi vitu ambavyo pia anazidi kuvizungumza ambavyo ni private issue sana ambazo hakutakiwa hata kuvizungumza kwenye media au kwenye social networks kama hivi, kwamba Adam Mchomvu ni mtu ambaye anaonekana sana anakimbiwa sana na wanawake na vitu kama hivi hapo. Nayo ni kwa sababu labda pengine hajatulia na vitu kama hivi hapo. So unafikiri Adamu atakuja kujibu nini kuhusiana na hicho kitu? Unajua Mwijaku kazungumza vitu ambavyo viko nyeti sana, mambo mpaka ndani ya familia na vitu kama hivi hapo. So ni mambo ambayo kidogo kidogo kama anakuwa yana ukakasi namna fulani hivi ambao Adamu lazima amind, na unaelewa Adamu huwa ni mtu wa kumind sana. Utakumbuka hata kuna masuala ambayo pia leo kutokea kinamna fulani, ilikuwa inamuhusu na Mbasha. Alimaindigi sana kipindi hiki hapo na akaweza kufanya tukio moja ambalo lilikuwa ni la ajabu sana. So I don't know kwa Mwijaku atafanya nini, kwa sababu ukiangalia Mwijaku naye anakaa anaingia sana deep, unajua anachimba mpaka vitu vya ndani kabisa, na kama anatoa maisha ya Adam Mchomvu nje. Na Adam ni mtu ambaye ana mindigi sana, lakini kumind ni mtu ambaye ana action za kipumbavu, anaweza kufanyia action moja ambayo utokaa ukaisahau. Mtu wangu, niambie kwamba unahisi Adam Mchomvu atazungumza nini kwa hii hapo issue ambayo inaendelea, ambayo Mwijaku ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akimwambia Adam Mchomvu kwamba yeye hataki kujipendekeza kwake, kwamba anaweza akasimama yeye kama yeye, vitu kama hivyo hapo. Unaona, hii hapa ni Buchosa FM Online TV, naitwa Majid Jambo, the biggest representative in town, I'm the creator and the other is a copy. Kama nilivyokuambia tu mwanzo, subscribe hapa channel ya kijanja kabisa, utakuwa unapata notification, utakuwa unapata taarifa na habari na story nyingi ambazo zinahusu muziki wa Bongo Flava Tanzania kupitia bonge moja ya channel yako hapa ya mtandao Online TV. This is Buchosa FM Online TV, mtu wangu. Majid the Humble here. Ama nini mtu wangu? Yeah.